Na Rais William Ruto ametetea rekodi ya maendeleo ya serikali yake akisema kwamba licha ya shutuma za upinzani, Kenya imepata maendeleo makubwa ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika sekta mbalimbali.
Pia amesisitiza kuwa amejitolea kuunganisha Wakenya na kutokomeza migawanyiko ya kisiasa katika kipindi cha uchaguzi.
William Ruto ametetea tena rekodi ya maendeleo. Kenya imepata maendeleo makubwa katika maeneo mbalimbali licha ya shutuma kutoka kwa muungano wa upinzani.
We are having a conversation about transformation. Has it happened or has it not happened? That is a conversation we are having. Beautiful conversation. At least we are not having a conversation about ethnicities. We are not having a conversation about religion. We are not having a conversation about other things. We are having a conversation about the transformation of our nation.
Rais amesema huenda wapinzani wake hawaoni au kuthamini manufaa ya miradi ya maendeleo iliyozinduliwa nchini, lakini serikali yake imepanga miradi mikubwa ya miundombinu ili kuleta maendeleo na pia kubuni nafasi za ajira kwa wananchi.
We can have a conversation. We can have as many headlines as we want, but it will not change the reality. The reality is Kenya is changing.
Aidha, amesisitiza dhamira yake ya kuunganisha nchi huku akilaumu upinzani kwa kuendeleza siasa za kikabila. Kwa upande wake, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amewahimiza wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono rais na kuhakikisha wanaunda serikali ijayo. Mudavadi alisema wakazi wa eneo hilo wanapaswa kusajiliwa kwa wingi kuwa wapiga kura ili sauti yao isikike kwenye uchaguzi ujao.
Na watu wa eneo hii, I urge you, when I look at the figures ya wale ambao wamejiandikisha kwa hii voter registration, as you speak two term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration. Wakati IEBC itakuja kwa round ambayo inakuja, we must now increase our numbers so that we speak even louder and more effectively.
We can assure you as a community, we are with you and we will continue to be with you 2027. Hapa ni two term.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amelaumu tume huru ya uchaguzi na mipaka kwa kushindwa kudhibiti kampeni za mapema. Katika maadhimisho ya siku ya wafanyikazi yaliyoandaliwa Vihiga, viongozi wengine pia waliwahimiza wakazi wa eneo hilo kuhakikisha rais anapata muhula wa pili kwa ushindi mkubwa. Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti